Tamasha ambazo zimefanyika Nairobi, RAYVANNY akashinda tuzo tano. Wewe ulikuwepo pale na wewe umekuwa sana unamsifia RAYVANNY na kusema kwamba RAYVANNY anafanya vizuri zaidi kuhusiana na kwenye tasnia ya muziki ukilinganisha na wasanii wa Kenya. Wewe mwenyewe maoni yako kuhusiana na zile tuzo ilikuwa gani?
Maoni zangu, hizo tunzo si za halali. That's not a good organization. RAYVANNY alishinda tuzo tano. Wewe uliziona wapi? Si umeona tu ameshazipost kwenye mitandao ya kijamii dogo. Mbona nyinyi hampendi kufunguka macho? Nyinyi wanahabari, mbona hampendi kufuatilia vitu? Unajua kuna vitu nyingine nyinyi wanahabari inabidi mnavifuatilia kwa undani. Wewe umeona tu tunzo, ulimuona kwenye jukwaa akipewa tunzo?
Sija kumuona kwenye jukwaa lakini nilimuona kwenye red carpet.
Sasa RAYVANNY, wacha nikwambie kitu kimoja. RAYVANNY ni mtu ambaye ni mtoto ambaye ni mpumbavu sana. Kitu ya kwanza, na RAYVANNY ni shambani Kenya. Ni shambani kabisa kwa sababu alidadhilisha, na hiyo organization ambayo ilipanga hiyo award ni organization ambayo imechanganyikiwa pia. Wewe ulisikia lini msanii anapewa tunzo kwa red carpet? Sheikh, ulisikia lini msanii anapewa tunzo kwa red carpet? Leo hii msanii hata alikuwa amekataa. Nikienda pale RAYVANNY alikuja na gari yake, alikuja na amehaya gari ya white pale, amekuja nayo. Namwambia dogo, vipi, twende upewe tunzo, hataki kupanda juu ya stage. Na tuna wasanii wakubwa bro.
Sasa wewe unahisi kwa nini
Hakuna cha kuhisi dogo, nakwambia tuna wasanii wakubwa dogo. Hakuna cha kuhisi nakwambia.
Sasa ndio nakuuliza wewe unahisi ni kitu gani ambacho kilimfanya yeye akakosa kwenda kuchukua?
Ndio sikiza nakwambia kijana. Unajua wewe nyinyi wanahabari hampendi kufuatilia vitu, ndio nakwambia hivi. Yeye kutokupanda kwenye jukwaa ana mambo yake. Labda hakufanya mazagazaga yake akitoka kule. Hakupanda kwenye jukwaa, na tulikuwa na wasanii wenye ni wakongwe. Before RAYVANNY aanze mziki bana. Jua Kali alikuwa ameanza mziki. RAYVANNY tulikuwa tunamjua ni nani? RAYVANNY hakuwa ametafutwa, ushasikia dogo?
Nimekuelewa.
Jua Kali akianza kupiga mziki, RAYVANNY bado hajui mziki ni nini. Leo Jua Kali anasimama kwenye jukwaa anapewa award. Octopizzo ni msanii mkubwa, hizi mlinganisha na RAYVANNY, mtoto mpumbavu huyu anatoka sijui wapi. Huyu ni Mkuria, ule mtoto ni Mkuria. Huwezi mlinganisha na yeye. Nasikia wanasema ni Mjaluo anatoka Bondo. RAYVANNY hawezi kuwa Mjaluo wa kutoka Bondo. Sio nakwambia hiyo award ambayo RAYVANNY alipewa, hiyo award si halali kwa sababu huwezi pelewa award kwenye red carpet bro. Lazima upande kwenye jukwaa, wasanii wote walipanda kwenye jukwaa. Ikawaje leo RAYVANNY yeye anapewa award? Ai, kwa red carpet bro, inauma. Inakera. Tulikuwa kule na Daudi, na Daudi ndiye alitakana ampe award. Amu award, si RAYVANNY aje award. Unaona hiyo pumbavu? Alafu hiyo na Tanzania yazala kwenye malazi, alafu you post ya pale, you post Michael Jackson, you post nani, you post nani, waweka zile maward pale. Huyu mtoto ni mpumbavu sana. Wale wasanii wakubwa wanapanda juu ya stage, wanachukua award, yeye anachukulia award kwa red carpet. Upumbavu shehe.
Lakini wenye ambao walipanga kidogo tumalize, wale organizers wa ile event, wewe unahisi kwamba wanahisi kama wamedhalilishwa na ile swala?
No, mimi kwanza hilo liliwadhalilisha sana mashabiki kwanza. Nilianza kwa mashabiki kwa sababu unapewa award na unatoka na award. Unajua, sikiza, mtu ambaye anapewa award ni mtu ambaye ako discipline, kazi zake zinaonekana. Wewe jiulize, kwani Octopizzo ni mpumbavu hakuwa na kazi za kufanya ili apande kwenye stage apewe award? Iweje RAYVANNY akose kupanda kwenye stage? RAYVANNY ni mtoto mjinga sana.
Kwa sababu hata baada ya kuichukua zile award hakupata nafasi ya kuzungumza na wanahabari.
Sasa si ni kutuonesha TM star. Tulikuwa na kina Meja pale, walikaa wakachili na watu, kwa sababu kwenye hiyo award kuwa na mtoto mdogo, kila mtu alikuwa ni star, anapiga star wenzake star, na nakwambia ule mtoto akizidi hivyo ataenda. Ndio nikwambie, Harmonize hata jukwaa liwe vipi, anapanda juu anachukua award. Diamond anapanda juu anachukua award. Leo hii yeye anatuletea ustar, anachukulia award kwa red carpet. Ndugu yangu,
Lakini mwanao unafaa kuwa unamtetea,
mimi si mwanao, ule mtoto mpumbavu sana ule, mimi siwezi mkubalia kama mwanangu.
ana ustar, ni international artist.
RAYVANNY si international. RAYVANNY hawezi kuwa international. International gani? Kwenda Dubai. Wanaenda Dubai na China, si waenda Europe. Wanaenda Dubai na China. Kama yeye ni international, aende Europe ajaze show. RAYVANNY hawezi kitu. RAYVANNY mtoto, wacha nikwambie, Octo akitoka saa hii hapa aende Europe anajaza, Khaligraph anajaza, Otile anajaza. Wewe unaona Inda mwenyewe anaenda Dubai anajaza, wazungu tupu. Na misho ya Kijaluo utaniambia nini wewe?
Njoo tumalize. Njoo tumalize, hasira zimekupanda. Sasa wewe sijui wewe umekrosiana wapi na RAYVANNY kwa sababu
Kitu ambacho kinaniuma ni kuwa kwa nini hakupanda juu ya jukwaa apewe award, ndugu yangu. Unajua ni kitu ambacho kinakera. Wewe kama msanii inabidi upande. Alafu itakana unyimie online media unawapuuzia nini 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 nini, alafu unazishika hivi award bro.
Angalia watu wenye wako famous wameshika award, wamekuwa proud. Award unapiga naye juu ya jukwaa bro, umezishika hivi, video inatembea. Angalia yeye ana video moja yenye amepanda juu ya jukwaa amepewa award. Lakini sasa hivi ukienda saa hii Octopizzo unaona yake, Khaligraph alichukuliwa. Aya, ukiangalia nani Jua Kali mwenyewe alipanda juu ya stage akachukua award yake, video zikawa. Rayvanny ni mapicha za red carpet bro.
Hata hivyo nimemfuatilia sana kwenye mitandao, zile award amezipost, lakini hajaweka caption ya kuonyesha kwamba amezishinda wapi.
Ameshinda, si unaona, hajaonyesha ameshinda wapi, kwa sababu yule mtoto ni mpumbavu.
Lini.
Alafu nakwambia organization kama hizo za kutengeneza award ni organization ambazo zinabidi zipigwe kofi kudadenki.
Eh bana, tukibakia pale pale hapo hapo kwa hizo awards. Tumeweza kumwona Octopizzo pale alipewa ile award pale, lakini mashabiki wake wakaweza kusema kwamba Octopizzo hakufaa ile award, wangepea Khaligraph. Una maoni gani?
Khaligraph alipata award, Octopizzo alipata award, wote wamepata award, wote wameahidiwa. Octopizzo kwa kazi anafanya anapewa award, Khaligraph kwa kazi anafanya anapewa award, wote wanastahili kwa sababu wako discipline. Unaona wasanii wa Kenya wana discipline, wachana wasanii wa Tanzania wakina Rayvanny. Rayvanny hata si msanii mwenye unaweza shabikia ndugu yangu. Unajiongeza tu pressure. Ni kama ushabikie Manchester United, unaweka tu pressure kwa damu.
Right, asante sana. Thank you so much. Anaitwa MASHPOOL. Yaani hii ni